Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu. Mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana, imezidi hata
Ndio. Wakadogoli.
Halo Mgema. Ndugu yangu simuoni, Zainabu yuko wapi?
Ah ah. Sikiliza nikwambie, sawa? Hapo nahisi aliyetekwa Zainabu hajatekwa.
Haonekani, simuoni yeyote.
Hamna, nahisi aliyetekwa ni Jay. Jay ndo ametekwa. Yaani hapo lazima tu Jay ndo ametekwa. Kwa sababu gani? Zainabu muda si mrefu alikuwa hapo, nahisi kuna sehemu ameelekea. Tufanye tu namna ya kuwasiliana, lakini Jay ndo ametekwa. Haya, sikiliza, fanya kitu kimoja sawa? Nisikilize, fanya kitu kimoja sawa? Njoo pale ambapo hapa tunakutana pale, kuna issue hapa nilikuwa naifanya, utanikuta hapo ili tuweze kufanya namna yote tuweze kumpata huyu mtu.
hakuna upendo baina ya baba wala mama, vurugu siku mchana, na kisa pesa ndo lawama. Najiuliza kwa nini kila nikiingia penzi
Lengo la kuwaita vijana wangu na kazi moja tu ambayo imebaki. Kazi zingine zote mmefanya vizuri, umeona? Lakini kuna ugumu umejitokeza. Kuna mtu anaitwa Kitasa amekuja kuleta ugumu katika kazi yetu. Nilikuwa naomba ukamteke Kitasa pamoja na Rusi mniletee. Sawa?
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu. Mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana, pesa imezidi hata huo undugu. Oh, why? Why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia.
Kadogo hii, kadogo hii nimekumisi.
Asante.
Asante tu, mimi haitoshi. Koje ni misi.
Hakuna upendo baina ya baba,
Kumisi sio shida. Niambie labda una shida gani?
vurugu
Shida ipo. Kwani mimi yule Loveness kanizidi nini eh? Au mimi nimemzidi nini jamani? Alichonacho mimi sina eh? Una mahangaiko mengi. Njoo kwangu. Na kuona mara maharusi, mara manini eh? Eti shemeji jamani, au mimi nimemzidi nini? Wewe unaonaje? Unaonaje eti? Eh? Tumetofautiana nini jamani? Mshawishi basi shemeji, eh?
Yaani sijua mimi na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo sitaki unisumbue sumbue, sawa? Kwa Kitasa. Tuondoke.
Nisikilize basi. Mimi najua matatizo yako, kama hela mimi nitakupa.
Yaani sijua mimi sina shida na hela zako. Kwa hiyo nenda nyumbani kapumzike, wacha kutufuatilia.
Ah, nawafuata hivyo hivyo, mimi nawafuata.
Bwana unasumbua. Kwa Kitasa, tuondoke bana.
Nawafuata hivyo hivyo, nawafuata hivyo hivyo.
Tuache bana. Ah.
Mimi nawafuata hivyo hivyo.
Twende bana.
Subirini jamani, subirini jamani, kadogo lili. Kadogo lili jamani, kadogo lili.
Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money, why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money. Kitasauni hata mwanga, mbele anaona giza, changamoto zinamsonga, mapenzi yanamaliza, anaona dhama, kila kitu lawama, na pesa ndo chanzo cha kumpa mawazo.
Jamani, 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 jamani. Kitasa. Ngoja nikaongee na Mgema mara moja, yupo hapo sio mbali.
Money.
Habari yako?
Salama tuzima upo?
Zima upo kabisa kaka.
Aise ndugu yangu. Mishe zinaendaje?
Yeah. Nzuri kabisa.
Nipo hapa, kuna masuala hapa nayafuatilia. Si unajua tena ile tatizo ambalo linatukumba ile. Bado naifanyia mchakato ndugu yangu. Ni wajibu wangu, lazima nishughulike.
Kweli kweli. Yaani mambo yanatutesa na yanatuchanganya. Kwa hiyo
Basi inatupasa tu twende kwa muangalie.
Shemkoti, mimi ngoja nikaongee na simu mara moja hapa.
Ah, utanikuta hapa.
Haya, sawa.
Haya.
Wewe makini.
Yeah. Sasa ametekwa.
sasa mbona umechelewa kutoa taarifa?
Wamefika na bunduki. Nilikuwa nahofia usalama wangu.
Sasa salama gani?
Walikuja kuniteka na mimi wakanisimamisha.
Baki. Sasa hapo tunafanyaje?
Subiri. Wamepitia wapi umesema?
Wamepita kule chini, wameenda kule chini, kule chini.
Hii hapa njia.
Eh, wamepita kule chini, wamepita kule chini. Wamepita na bunduki.
Walikuwa wamevaaje kwanza?
Walikuwa wamevaa makoti meusi, sikuona hata sura mimi, nilikuwa nahofia usalama wangu.
Tunashukuru kwa taarifa. Sasa wewe inabidi uende nyumbani. Sisi tutajua tunafanyaje, sawa?
Sawa.
Wewe wahi.
Haya, sawa.
Mgemba tunaweza tukaenda kwanza.
Subiri. Unajua hili sawa sawa.
Eh.
Kuna machimbo ya hawa watu sawa?
Sawa.
Ngoja. Najua walipoelekea. Lazima tumpate.
Sawa, hamna shida. Mimi niko pamoja na wewe.
Tuondoke haraka. Amesema wamepitia peti.
Eh, ambita njia ya huku chini.
Tufanye haraka.
Kukesha hadi kukucha, pesa imezidi hata uongo. Oh my, why, manifest? Why, manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money, why, manifest? Why, manifest?
Rusi. Rusi. Haya yote umeyasababisha wewe. Yaani wewe mimi nilikwambia usimame na wale anajifanya tajiri tajiri. Wewe sasa umenisababisha.
Sijasababisha chochote, yani umenifikiria vibaya. Kwanza sihusiki na chochote mimi.
Una tamaa wewe, una tamaa.
Tamaa gani? Sihusiki na chochote mimi, ni vile tu ujui.
Ah, laiti nisingekuwa nakupenda mimi yasingenikuta haya hapa. Ona sasa kimechotokea.
Nyie vijana wawili hamna makosa kabisa, ila nimewaleta kwenye ili mkamilishe misheni yangu. Oya, kijana mshughulikie. Mshughulikie. Halo. Ingia WhatsApp, kuna video nimekurushia. Nazihitaji dokumenti za kampuni haraka. La sivyo namuua huyu bwana wako.
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu, mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi
Mbele. Twende. Tembea. Twende. Tembea. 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 Tembea huko. Ingia ndani. Ndani. Ingia.
Kaa chini.
Bosi, wengine hawa.
Ah, Mgema mwanangu. Unajua sasa hizi umezidi upuuzi sana. Yaani wewe polisi utakusaidia nini? Eh? Uone babako na mali, pesa, majumba. Yote hayo nafikiri nitamwachia nani?
Kata mdomo baba, siwezi nikawa na baba mnafiki kama huyu, baba muuaji. Siwezi nikawa na baba kama wewe, baba mnafiki vibaya kweli, nilikuwa sijui kumbe shetani. Kumbe akaa nyumbani na shetani. Sitaki kuwa na baba kama wewe. Baba muuaji. Bora nikae bila baba lakini sio wewe. Kumbe akaa nyumbani na shetani.
Sawa sana wewe. Unasubutu kuniita mimi shetani? Hey, washughulikieni.
Angel, naomba usizitoe hizo document, hujui kwamba wewe ni msi wetu.
Ah. Wawe.
Boss, mapolisi wako huko nje.
Hey, muwe. Muwe unashangaa nini?
Anko, anko tafadhali anko. Tafadhali anko. Tafadhali anko.
Nini? Maskari wanakuja utakamatwa jikaze Kitasa. Wewe niachie kwanza.
Bomu wangu Bomu wangu.
Kitasa, tulia wewe. Maskari wanakuja utakamatwa.
Wewe unajua utakamatwa.
Halo? Ambulance inahitajika mara moja hapa. Ya, kuna tukio imetokea mitaa ya jirani na polisi hapa. Haraka sana mfike. Maana kuna majeruhi wengine za kupoteza maisha muda si mrefu. Ah, sawa sawa. Dakika 5 zinatosha. Sawa.
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu, mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana, pesa imezidi hata huo undugu. Oh, Tunashindwa hata kusinzia. Money, why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money, why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa. Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu. Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu, mchana kutwa kuwindana.
Karibu.
Asante.
Shida yako ni nini? Okay, shida yako ni nini?
Habari za muda huu kiongozi.
Sawa.
Kwa shida kidogo na nafurahi kwa kuwa nimekutana na mwanaume mwenzangu. Nafikiri hili jambo linaweza likawa jepesi
Sawa sawa. Niambie, shida nini?
sana. Shida kubwa iliyonileta hapa ofisini kwako leo, juzi kati hapa kuna kijana wangu aliletwa hapa kwenye ofisi yako.
Jina lake nani?
Jina lake anaitwa Jackie.
Jackie.
Ndio.
Anaitwa lini?
Ni juzi kati hapa nilisikia kuwa ameletwa hapa.
Anaitwa Jackson Lucas eh?
Ya, ndio huyo.
Jackson Lucas ni muuaji. Kwa hiyo umekuja kumtoa muuaji? Au naye ni mwanachama?
Hapana bosi. Mimi naamini kwa kuwa ni wanaume tunaweza tukaongea lugha moja na
Wanaume ndio uuaji? Nini umeweka hicho?
nisikilize nisikilize. Angalia bosi, kilichopo ndani kinajieleza.
Ni nini hicho?
Nisikilize. Fungua, angalia kilichopo ndani na hisi utanielewa.
Sema mwenyewe.
Kiukweli humu ndani nimeweka kiasi cha pesa nyingi ambazo kiukweli kama ukikubali kinaweza kukutoa kabisa katika umaskini. Na hizi ni mara tatu zaidi ya mshahara ulionao.
Unasema kweli? Lakini kazi yangu hairuhusu kufanya hivi. Unajua ni kosa jinai hili.
Naomba upokee kwa hiyo.
Shilingi ngapi mzee?
Why, why, why manifest?
Umesema tu Jackson Lucas.
Yes.
Okay.
Nashukuru kiongozi.
Why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money.
Oya, sikiliza. Najua zile document haziwezi kufanya kazi bila saini ya mwanasheria, na mwanasheria huyo hapa. Na una uwezo wa kuzileta hizi document ili uwe salama. Na ukizileta hizo document nakupa 40% ya kampuni yetu. Usipokubali kuzileta hizo document, uchague kifo au nikakufungulia mashtaka. Kumbuka umetoka kufanya mauaji.
Ndio, inawezekana bosi.
Unaniahidi kweli au ndo unaitikia tu?
Bosi, nakuahidi kwamba naweza kufanya hivyo.
Haya basi sawa. Tunakupa masaa 2 uzilete hizo document ili mwanasheria azisign na tukubaliane, nakupa hizo asilimia zako 40, hapo sisi tunabaki na 60%.
Lakini bosi, ningeomba unipe muda zaidi ya masaa 2 hayo.
Hapana, masaa 2.
Kukumbuka kuna harakati lazima tu kwanza mimi binafsi nipange mambo yangu niweke sawa.
Masaa 2 yanatosha. Basi ni masaa 3 nakupa.
Sawa, masaa 3 inawezekana bosi.
Basi jitahidi kufanya hivyo. Kuwa mwaminifu.
Sawa bosi. Nakuahidi nitafanya hivyo bosi.
Jackson Lucas. Njoo hapa moja. Njoo hapa. Oi.
Ndio.
Haya, meza naye.
Asante sana.
Sawa.
Asante kiongozi.
Sawa.
Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money.
Ukienda kufungwa huko ni kifungo cha maisha, hutotoka maisha yako yote na utafia jela. Si umenielewa?
Boss, kwenye issue ya hela mimi sijawahi kufeli. Najua hela ipo na nakuamini.
Haya. Haya, sawa nakuamini.
Kazi nitaifanya kwa weledi.
Okay, unaweza kwenda.
Sawa boss.
Familia zinagombana, hakuna upendo baina ya baba wala mama. Vurugu siku mchana, na kisa pesa ndo lawama.
Afande, namtaka mwanangu. Nimeambiwa yuko hapa. Na mwanangu najua hana kosa lolote la kumfikisha hapa. Namtaka mwanangu.
Sheria wapi yule nani? Umefika ofisi ya mtu hujabisha hodi, unaingia ovyo ovyo tu.
Najua mwanangu hana makosa yoyote ya kuletwa hapa kituoni. Mnamuonea. Namtaka mwanangu.
Mwanangu nani?
Anaitwa Lucy.
Lucy. Ametoa lini?
Jana.
Amekamatwa kwenye kesi ya mauaji, hawezi kutoka kizembe.
Mauaji? Afande, mwanangu hawezi kuua. Mwanangu mimi namjua Lucy. Nimtangia akiwa mdogo, mwanangu hawezi kuua. Namjua. Hawezi kuua mwanangu. Kweli kabisa.
Biashara yote imeonekana, tumekuta eneo la tukio. Kwa hiyo kama naona unang'ania, nitakupeka mahabusu kule kule.
Mwanangu Lucy, jamani kimemkuta nini? Afande.
Punguza kelele.
Afande, mwanangu yuko wapi? Naomba basi nikamuone tafadhali. Nikamuone tu kidogo.
Wewe usinilie.
Mwanangu Lucy, tafadhali. Afande, nimuone japo mara moja mwanangu. Naogopa. Sijui mwanangu atakutwa na nini. Afande, please. Nakuomba. Please, please nakuomba. Sote ni binadamu ujue.
Sawa, nakupa dakika 2 umuone. Baada ya hapo sitakuwa na nafasi nyingine tena kukupatia.
Nashukuru.
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana. Watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu. Mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana. Pesa imezidi hata huo undugu. Oh, why?
Boss.
Naam.
Bye waziri.
Salama kabisa.
Kwema, basi.
Mambo. Safi kabisa.
Jambo boss.
Leo katika siku ambazo unaona na furaha ni leo.
Eh. Naona hapo unaangalia kampira hapa mwanangu.
Na furaha yangu naweza nikakuelezea kidogo. Nashukuru sana kiongozi.
Ndio.
Yaani katika watu muhimu kwenye maisha yangu ni wewe. Yaani misheni zangu zote nilikuwa naziona kama vile impossible, lakini kutokana na wewe kazi ulionifanyia, umefanya vizuri sana.
Nashukuru sana boss. Ndio. Eh.
Sasa wewe ndo chanzo cha furaha yangu ya leo, ndio maana unaona vinywaji hivi na kunywa huku naangalia mpira, unaona?
Ndio.
Ndio chanzo cha wewe kunikuta hapa leo nina furaha na furaha sana. Natamani hata nikununulie kitu cha thamani, ila uwezo huo naweza nikasema hapa kwa saizi ulivyonikuta hapa, agiza chochote kinywaji nilipe, agiza chochote kile unachotaka.
Boss.
Naam.
Nilikuwa nimekuja leo kwa ajili ya kuulizia ile issue ya document kama umeshapata mwanasheria wa kusaini zile document.
Afande, asante sana. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru sana. Mwanangu jamani, nini kimekukuta? Eh? Mwanangu sijakuzoea. Mwanangu, niambie hata kidogo. Umekutwa na nini? Eh? Mwanangu, unaweza kuniambia chochote?
Hapana mama, kwanza nimechoka kukaa humu ndani.
Jamani mwanangu. Pole, nini tena? Nini mamangu, nini?
Kuna mateso.
Nini?
We mama, muda umeisha, muda umeisha.
Jamani mwanangu.
Lucy, nenda kule, nenda kule.
Mtoeni mwanangu.
Nenda!
Jamani mwanangu.
Dakika 2 zimekwisha. Lucy, nenda kule.
Mwanangu Lucy.
Nenda kule. Haya, hamna kilio, hapana msiba. Toka.
Lucy mwanangu. Lucy mwanangu.
Kiukweli mwanasheria bado sijampata. Kwa nasikilizia siku mbili tatu hizi naweza nikampata.
Bosi, Nahisi kwamba hizo siku ni nyingi sana. Ukiangalia hii issue ni issue ambayo inahitaji kwa muda mfupi sana, kwa sababu hizi documents sasa hivi hazipo kisheria, unaona? Mimi kuna mwanasheria ambaye namjua, kama utaniamini, maana nimefanya kazi zako nyingi sana na umeweza kuniamini, naweza nikapeleka hizo document ili ziweze kusainiwa chapu niweze kurudisha ndani ya dakika hata 15.
Napenda sana ujasiri wako kijana. Yaani wewe kila siku unafanya mambo yangu kuwa marahisi. Safi sana. Document hizi hapa. Naomba umtafute mwanasheria iwezekanavyo, hata ikibidi leo azisaini ziwe chini yangu.
Boss, nachukua document.
Nenda uwai, nenda uwai.
Haya boss.
Sawa.
Sasa samahani boss. Kuna issue naomba niulizia kwenye issue ya malipo ya tako.
Afande, unajua nilikuwa nakutafuta muda mrefu kweli, serious.
Niambie Mama Lucy. Nakusikiliza Mama Lucy, niambie.
Tafadhali afande, najua unaweza kunisaidia katika hili. Mwanangu Lucy hana hatia. Hana hatia, naomba unisaidie aweze kutoka, please.
Sikiliza sawa. Ile swala nimeenda kituoni sasa hivi kulifanyia kazi. Natumaini watatoka, usijali Mama Lucy. Mtoto wako atatoka salama.
Kweli afande?
Watatoka.
Nitashukuru sana.
Hayo usijali.
Nitashukuru sana. Twende wote basi.
Usijali, we baki nikawachukue nitawaleta sawa?
Kweli?
Usijali.
Basi nakuaminia.
Haya, sawa, una siku njema.
Sawa.
Haya. Afande.
Naam mkuu. Oh, heshima yako boss.
Mzima huko?
Upo.
Pole na kazi.
Asante sana.
Unasikia afande?
Naam mkuu.
Fanya namna uweze kumtoa Kadogoli na Lucy, maana hao ndio inaonekana wameonewa. Kuna documents zao ambazo zilichukuliwa, hawana makosa, na mwenye makosa hapo ni Jackie. Unatakiwa ufanye kila namna, Jackie anatakiwa mahakamani mapema kwa ajili ya kwenda kuwataja wenzake. Fanya huo utaratibu mapema sana.
Mkuu, Jackson Lucas kashatoka. Katoka jana jioni, amejiwa.
Nini? Inama umewatoa kwa vigezo vipi yani umefanya hapo hivi? Ndio kufanya watu huyo mtu atoke. Umemtoa kwa vipi yani umefanyaje hadi? Hapana. Kigezo gani ambacho kinamfanya huyo mtu mtoe? Kuna ushahidi gani au umefanya kitu gani? Sasa yuko wapi?
Nimejaribu kuangalia ushahidi, kila kitu kinaonyesha hana hatia yoyote. Ndio maana nikaona nimtoe tu.
Sawa, sio mbaya, hana makosa. Je, inakuwaje unafanya uamuzi peke yako bila kutushirikisha sisi?
Mkuu, haya ni maamuzi ya jeshi la polisi. Umeona hana hatia yoyote, kama mwachie tu.
Unasikia? Ushafanya uamuzi tayari. Na kwamba umwachie Lucy na Kadogoli waondoke, lakini hili lazima tuifanyie kazi. Haiwezekani watu waondoke, mtu aondoke hivi hivi bila vigezo vyovyote vya msingi. Na wewe ni mhalifu mkubwa, umefeli pakubwa mno. Fanya utaratibu wa haraka sana.
Sawa mkuu, tafanya kazi.
Unacheka?
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu, mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana, pesa imezidi hata.
Boss, document mezi hizi hapa.
Umefanya kazi nzuri sana.
Kama makubaliano ya mwanzoni tulikubaliana kwamba utaweza kunipa share 40.
Siwezi kwenda nje na makubaliano.
Naomba basi msaini mbele ya mwanasheria.
Tulia. Mnyama huyo hapo. Ndio.
Songa mbele. Mbele.
Wamsikia vizuri, watasema anatumia wahalifu hao.
I don't want to give my place outside.
Lucy.
Mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu.
Haya, toka. Toka. Na bahati mimi mngefia ndani. Toka. Na nyie mbaki humo humo.
Najiuliza kwa nini kila nikiingia penzini pesa inaleta ufitini na kuwa kizuizini. Pesa kwa nini? Ah, oh. Kila nikianza kuingia kwenye mapenzi ndo maumivu yanaanza na nateswa na mapenzi, au kisa sina nyota, ndo siwezi kupendwa, naumia. Why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money. Why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia.
Njoo uwanjani.
Why, why, why manifest? Why, why, why manifest? Kila siku inatuharibia, tunashindwa hata kusinzia. Money. Kitasauni hata mwanga, mbele anaona giza, changamoto zinamsonga, mapenzi yanamaliza, anaona dhama, kila kitu lawama, na pesa ndo chanzo cha kumpa mawazo. Mane. Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu, mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana, pesa imezidi hata huo undugu.
Ah, Kadamei.
Oh, why?
Pole sana ndugu yangu. Ah, Lucy, pole sana, nimewasubiria. Twendeni wapeleke, mamako amekusubiria sana. Twende nikupeleke kwa. Usilie, ni maisha tu. Twendeni. Ah, si.
Dunia imejaa dhahama, mchana kutwa kuwindana, watu wanawaza pesa kuliko utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu, mchana kutwa kuwindana, kukesha hadi kulogana.
Ai, Kitasa.
Na
Mbona umewahi kufika uwanjani?
kwani wewe ndio umetuita? Maana mimi nimekuta kikaratasi nilikuwa nimelala sijui pale naambiwa nije uwanjani.
Bora hata umepata taarifa kwa wakati.
Kwani kuna nini kinachoendelea? Maana mimi sielewi. Ah, yani hapa naumia shingo, yani sijui nilikuwa.
Pole jamani, pole.
Zainab, kumbe uko mzima.
Kaka.
Asante. Zainab, umezipataje document hizi jamani?
Ai kaka, nimetumia akili sana kupata hizi document.
Sema na wewe ni genius sana. Kwa hiyo mimi na fly, yani kuziona document na enjoy jamani. Hey. Alhamdulillah.
Ila kaka naomba unisamehe sana. Najua nimekusumbua. Nilikuwa sijui ni watu aina gani, nikajikuta tu nimewaamini.
Hamna shida kwa kuwa document zipo na tumezipata, ziko mikononi mwetu. Sisi tuna fly, tuna enjoy. Hata hivyo wale wote majambazi wenyewe walikuwa wametushikilia wameshakamatwa.
Kweli kaka?
Kwa sasa tuko huru yani. Mzee Tope tayari kashakufa.
Alisumbua yule.
Yani yule ndo alikuwa anatuchanganya vichwa vyetu mpaka saizi hatuelewi.
Bora hata nafurahia kifo chake japo sio vizuri.
Kitasa, Lucy uliyekuwa unamtaka sasa tumeshakuletea huyu hapa. Lucy, nenda kwa mwenzako Kitasa. Lucy, Kitasa huyu hapa. Kitasa, Lucy huyu hapa.
Lucy, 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 Lucy. Kitasa uko mbali.
Nikupeleke nyumbani baby, ukawaone wazazi baby, japo kwetu masikini baby, baby I love you. Si unajua nakupenda baby, hata kwenu nitaenda baby, nije nitoe mahali baby, baby I wanna marry you.